Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuzindulie jiwe la msingi wa zahanati yetu ya Ngasaro kata ya Mkoma kwa ajili ya ujenzi unaoendelea. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Mkoma oye! Mkoma safi! Safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jafari Wambura Chege oye! Ayoi oye! Madiwani wote oye! Asante sana ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali, Mheshimiwa diwani wa kata hii. Namshukuru Mungu, lakini pia naomba niwapongeze sana na niwashukuru sana kwa heshima kubwa hii mlionipa kuja kuweka jiwe la msingi katika zahanati hii iliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu, mmenipa heshima ya pekee, na mimi nasema heshima hii mlionipa nitaenda kufanya mambo mazuri ili kusudi wananchi waone kwamba mliyemchagua. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tu kwamba naomba nielekee kuweka jiwe la msingi. Baada ya hapo twende kwenye harambee tukatekeleze yale yaliyotuleta.
Changamoto tunazokumbana nazo hapa ni changamoto za, yani ukiugua usiku ni mpaka upelekwe huko hospitali kuu ya Shirati Hospital. Hiyo ni changamoto la kwanza. Lakini zahanati hii ikiisha, nafikiri tutakuwa na uwepesi wa huduma zaidi.
Naitwa Jennifer Mashaka, mwenyekiti wa UWT Michire. Namshukuru Mheshimiwa Ghati kutuwekea jiwe la msingi leo, kwani tulikuwa na changamoto mbalimbali katika hospitali ya Kabwana. Kwanza ni msongamano, alafu kulikuwepo na changamoto zingine kama vile saa zingine unaweza ukaenda ukakosa huduma. Kwa hiyo alivyoisogeza hapa tumekuwa na furaha kubwa, kwani tutafurahia katika zahanati leo.
Mimi kama mwenyekiti wa maendeleo ndani ya kata hii ya Mkoma, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisheni ninyi wote, wageni wote, waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa serikali na vyama waliofika hapa, na vile vile viongozi wa dini. Mwenyezi Mungu awabariki kwa moyo mlionao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia harambee yetu iweze kufanikiwa.
Kilianza kujengwa mwaka 2022, yaani mwaka jana, kwa nguvu za wananchi, mchango wa mbunge Mheshimiwa Jafari Chege pamoja na Mheshimiwa Ayoi, diwani kata ya Mkoma, pamoja na wahisani mbalimbali mkiwemo nyie wananchi. Kufikia sasa boma limekamilika na linahitaji kupauliwa, na gharama za ujenzi wa boma ni thamani ya shilingi bilioni 9. Mapungufu yaliyopo ili kituo cha afya kianze kufanya kazi na kuhudumia jamii ni kama yafuatayo, ambayo yamesababisha tukaandaa hii harambee. Moja, tunahitaji bati na kensi zenye thamani ya shilingi milioni 12. Pili, ripu pamoja na simenti na mchanga na kokoto shilingi milioni 7. Tatu, aluminium kwa ajili ya kuweka madirishani shilingi milioni 7,800,000. Nne, vigae na magrili yanakosti shilingi milioni 12,349,000. Kwa hiyo jumla ya uhitaji ni shilingi milioni 39,149,000. Naomba kuwasilisha.